Karibu tena mpenzi mtazamaji wangu wa Ngonyani TV. Kwa mara nyingine tena tunakutana ili kuweza kufanya mwendelezo wa makala hii ya vita vya taifa la Israel pamoja na Wapalestina. Wiki iliyopita tulijaribu kuona wakati ndo kwanza taifa limeundwa la taifa la Israeli na tayari mambo yameshaanza. Waziri Mkuu David Ben-Gurion ameshashika madaraka na taifa limeanza mwaka 1948 Mei tarehe ya 14, na alianza na changamoto kubwa kama nilivyotangulia kusema. Changamoto ipi? Ni baada ya siku ya pili yake mataifa matano yanayozunguka kama sio sita yanayowazunguka kutangaza vita dhidi yao, na hiyo nilikuwa nimekueleza kwamba ni taifa la Lebanon, taifa la Syria, taifa la Jordan, taifa la Iraq na taifa la Misri. Wote wakawa wameungana kwa ajili ya kuweza kuwafuta wa Israel, kwa maana ya kufuta taifa jipya kwenye uso wa dunia. Walipigana vita kwa muda mrefu, vinavyoitwa vita vya uhuru. Bahati nzuri au mbaya, inategemea upande wako ni upi. Israel alishinda vita hivi kwa kishindo kikubwa sana, na aliposhinda wakimbizi karibia 700,000 waliweza kuondoka kukimbia, kwa maana ya Palestina walikimbia na kutawanyika kwenye mataifa mengine ikiweko kwenye taifa la Jordan. Lakini pia Israel alipanua mipaka ile ambayo alikuwa amepewa na Umoja wa Mataifa, akawa amepanua mipaka yake na akawa ameongeza maeneo mengi akawa anayakalia yeye. Sasa nataka nianze kueleza nini chanzo cha vita kuanzia vile na kuendelea vita vingine ambavyo vimekuwa vikiendelea mpaka leo. Nisikilize kwa makini. Jambo la kwanza, kitu ambacho kimesababisha vita, kimesababisha mgogoro endelevu, na leo nataka niseme huu ni mgogoro ambao hauwezi kuisha mpaka Yesu anarudi. Nisikilize vizuri, hauwezi kuisha, na sababu ninazokueleza hapa ndizo sababu ambazo zinafanya mgogoro huu usiishe. Jambo la kwanza, Umoja wa Mataifa ulipotangaza kwamba kutakuwa na taifa la Israel, kwamba taifa jipya limezaliwa. Kumbuka ni taifa nilikwambia limetokana na Wayahudi waliotoka dunia nzima, wamekuja kukaa kwenye nchi ya Palestina ambako waliwakuta Wapalestina wanakaa, ambao nilikuelezea wako wengine ambao Wayahudi wakati wanaondoka wako watu wachache walikuwa wamebakia. Nafikiri ukisoma hata kitabu kile cha Joshua kwenye Biblia, yako mataifa ambayo Waisraeli waliambiwa waje wayamalize, wayangamize yote, lakini wao hawakuyangamiza, waliendelea kukaa nao. Yale mataifa yaliendelea kubaki, na maanisha ni masalia ya wale Wakanaani wa siku za nyuma, though ni wachache, sio wengi. Lakini pia nadhani nilikwambia kwamba kuna watu wanaitwa Wasamaria, inamaanisha ni ile intermarriages, yale mwingiliano wa ndoa, mwingiliano wa mahusiano kati ya mataifa yaliyokuwa yana watawala wa Israeli pamoja na Waisraeli, wale ambao walikuwa wachangamani na Wayahudi, wanaitwa Wasamaria, na wenyewe pia wale wasiotahiriwa walikuwa wanaonekana bado na wenyewe wapo. Lakini mwisho kabisa nimekuambia kuna kundi la watu ambao lililetwa na Waingereza, kipindi ambacho Waingereza wanatengeneza bomba la mafuta, hao nao ni wengi, wakawa wamepewa yale maeneo na wakawa wanaishi pale. Lakini kuna kundi jingine lilitokea nchi ya Jordan. Na Jordan wakawa wamevuka wakaja pale, na inaonekana kwamba mpaka wakati nchi inatangaza uhuru, ile Jerusalem ya kale, ikiwemo pamoja na ule msikiti wa Al-Aqsa ambao umejengwa eneo ambalo kulikuwa na Jerusalem, ulikuwa unamilikiwa au uko chini ya hawa watu wanaoitwa wa Jordan. Wakati huo kulikuwa na mfalme mmoja maarufu sana wa Jordan anaitwa King Hussein, Mfalme Hussein. Yeye ndo alikuwa anamiliki yale maeneo. Kwa ni watu ambao kutoka kona tofauti tofauti wakaja pale na kutengeneza hili taifa la Palestina. Kama nilivyokuambia kwamba hili jina la Palestina lilipatikana kipindi kile ambacho wanafuta jina la Israel wanaweka Philistine, ambao kwa Kiswahili wanaita Palestina au Wafilisti, ndio waliosababisha hilo jina likatokea kuwepo.
Okay, sasa nieleze matatizo yaliyokuja kutokea. Kwa nini haya mambo yamekuja kutokea? Yamekuja kutokea ni kwa sababu ya Umoja wa Mataifa kutangaza kitu ambacho kinaitwa one state solution. That is the problem number one. Tatizo namba moja, kitu kinachoitwa one state solution. One state solution ni kitu gani? Hapa duniani kwenye muundo wa mataifa, kwa mfano taifa letu la Tanzania, ambalo mwanzo lilikuwa linaitwa Tanganyika, ambao kabla ya hapo lilikuwa linaitwa German East Africa, Dutch East Africa, huko nyuma ilikuwa inaitwa Dutch East Africa kabla ya British East Africa. Hili taifa lenyewe lina mipaka yake, na ndani ya mipaka hii ya taifa hili ambalo baba wa taifa Mwalimu Nyerere alitusaidia, alikwenda akadai uhuru na mpaka uhuru ukapatikana. Hii ni sovereign state ambayo ndani ya mipaka hii yake hii Tanganyika ambayo baadaye ikaja kuwa Tanzania mwaka 64 baada ya kuungana na Zanzibar, ina utawala mmoja na watu wa aina moja, serikali moja, jeshi moja, polisi moja na kadhalika na kadhalika. Hiyo inaitwa Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ina mamlaka inayojitegemea. Sasa na mipaka yake inajitegemea. Twende kwenye taifa kama la Israel. Mara baada ya Wayahudi kuja pale walipofika, kukawa na kitu kinachoitwa two state solution. Manake nini? Manake ni kwamba wao ni tofauti na nchi yetu kama Tanzania, kwamba wao ndani ya mipaka inayofanana, ndani ya mipaka mimoja ile ya taifa la Israel, ndani yake kuna mataifa mawili, kwa maana kuna taifa la Israeli na kuna taifa la Palestina. Hiyo ndiyo maana ya two state solution, kitu ambacho Wayahudi wenyewe hawakitaki, ambao wamekuja na kutangaziwa uhuru wa taifa lao hawakitaki, lakini pia na Wapalestina wenyewe nao hawakitaki hicho kitendo cha two state solution, kwamba mipaka ni ile ile, ndani kuna mataifa mawili. Hicho kitu hakuna anayekitaka toka wakati taifa linatangazwa mpaka leo, hakuna anayekitaka. Na ikumbuke kwamba kipindi hicho wakati wanapewa hilo eneo, Israel kweli alikuwa na eneo kubwa kuliko Palestina. Lakini cha kushangaza, inamaanisha jambo la pili sasa, ambalo ni tatizo namba mbili, nimekueleza habari ya vita ambavyo wamekuwa wakipigana mara kwa mara. Katika kila vita ambao wamekuwa wakipigana, Israeli kwa sababu hataki hiyo kitu ya two state solution, amekuwa akizidi kuextend, kupanua mipaka yake. Nilikwambia kwamba kulikuwa na vita vya mwaka huo huo 48 walivyotangaza vinaitwa vita vya uhuru. Vile vita vikafanya wamege kipande kingine cha ardhi ambacho walikuwa wanakaa Palestina. Kukawa na vita nyingine ya mwaka 1967, vita ya siku sita, wakamega wakachukua mpaka milima ya Golan, yani inamaanisha wakaenda mpaka maeneo ya Syria na yenyewe wakayachukua, maeneo ya West Bank na yenyewe wakayachukua kwa sehemu kubwa. Kuna watu wanaitwa walowezi wanaoishi kwenye ukingo wa magharibi mwa mto Jordan, walikwenda kule kwenda kujenga na kuishi katika maeneo haya. Then kuna vita vingine vya Yom Kippur, hivyo vita navyo walikwenda walichukua mpaka maeneo ya Misri, kwa maana ya kwamba mpaka milima ile ya Sinai na yenyewe wakawa wameichukua, though wameirudisha siku sio nyingi. Kwa mpaka sasa Israel ana eneo la mraba zaidi ya 70% ya eneo lote, zaidi ya 70%. Inamaanisha kwamba amewaachia Palestina asilimia takriban 28 ya ardhi ambayo wanakaa. Kwa hiyo one state solution imeshindwa kufanya kazi, kwamba ndani ya taifa moja kuwe na mataifa mawili. Wayahudi wenyewe hawataki, lakini hali kadhalika na Wapalestina hawataki. Kwa vita vya mara kwa mara vinatokana na kitu kinachoitwa one state solution. Na ukienda Israel leo, labda nikueleze kitu kingine kimoja. Ukienda Israel leo, kuna maeneo ambayo yanaitwa West Bank, au unasema ukingo wa magharibi ya mto Jordan. Yale maeneo ukifika ni maeneo ambayo yako chini ya utawala wa Palestina 100%. Inamaanisha Wayahudi sio eneo lao, japo liko ndani ya mipaka ya taifa la Israeli. Okay, Kuna miji ambayo Umoja wa Mataifa uliwapatia Wapalestina. Uliwapatia Wapalestina siku za mbele kidogo, kutokana na vita ambavyo vilikuwa vinaendelea ambavyo haviishi, wakawapatia miji mitano by then. Mji wa kwanza ambao walikuwa kuwapatia ulikuwa ni mji wa Bethlehem, kule mahali Yesu alizaliwa. Ule mji wa Bethlehem mpaka sasa uko chini, wanasema it is under Palestinian authority, uko chini ya mamlaka wa Palestina. Wanaoishi kule wote ni wa Palestina. Ukitoka unakuja kwenye mji wa Jericho, na wenyewe uko chini ya mamlaka ya nani? Ya Wapalestina. Mpaka polisi wa ndani, wenyewe wanaita mgambo, wale wanaoangalia mambo ya ndani, usalama wa ndani ni wa taifa la Palestina. Hawako kwenye polisi au kwa maana ya jeshi la taifa la Israel. Ukiachana hiyo miji miwili, unatoka unakwenda Ramallah. Ramallah ndio makao makuu pia ya Palestina. Inamaanisha kwamba Mahmoud Abbas, kiongozi wa chama chao cha PLO, yeye yuko anatokea maeneo ya huko Ramallah, ndio nao mji pia uko chini yao. Mji wa Nablus na wenyewe pia uko chini yao. Lakini mwisho kabisa kuna mji wa Hebron, ambao wenyewe wanaita Hebron siku hizi, na wenyewe pia uko chini ya mamlaka ya Palestina. Kwa ni kama vile kukupa picha nyepesi. Angalia taifa la Tanzania jinsi lilivyo, alafu uchukue baadhi ya mikoa humo ndani iwe ni nchi nyingine haijaungana, yani kama vile chukua Morogoro iwe ni nchi nyingine, alafu Luka mkoa wa Tanga, nenda Kilimanjaro uwe mkoa mwingine, alafu Luka tena mikoa kadhaa, nenda labda Musoma na uwe mkoa mwingine, unaweza ukapata picha iwe ni nchi nyingine. Kwa hiyo hiyo ni mamlaka ya Palestina, ambayo hii mamlaka ya Palestina yenyewe ina polisi wake, hiyo ni manispaa zake, ina mamlaka ya ndani ambayo Israel hawezi kuyaingilia. Na Waisraeli walichofanikiwa kucontrol, wamecontrol jeshi kwa maana IDF, Israel Defense Force, hiyo bado ni moja. Inamaanisha kwamba wanaolinda mipaka ya taifa la Israeli ni IDF, kwa maana ya jeshi la taifa la Israeli. Ijapokuwa Wapalestina nao wanapotaka kuondoka kwenda kwenye maeneo yao hawapiti kwenye mamlaka za Waisraeli. Though visa ya Israeli ukitaka kuingia leo inabidi uende kwenye ubalozi wa Israel ndio waweze kukupa visa ya kuweza kuingia kwenye nchi zao. Wao walioko mule ndani wanapotaka kutoka nje kwenye nchi zile za Kiarabu ambazo zinawazunguka, wana uwezo wa kutoka kwenda kwenye zile nchi bila ya kupata kibali cha kutoka kwa taifa la Israeli. Kwa maana moja au nyingine ni kwamba wao zile mamlaka zao ziko nchi ambazo zinaitambua. Unaweza ukapata picha hiyo. Ni two state solution. Israel hakubali Palestina awe na jeshi lake, hakubali awe na taifa lake kwa maana ya sovereign state akiwa ndani ya maeneo yake. Lakini hali kadhalika wa Palestina hawakubali wa Israel waendelee kujitanua na kwamba taifa lao lionekane ndio taifa halali na kwamba wao hawana taifa halali. Hii inasababisha vita ambavyo haviwezi kwisha. Sasa nitakueleza mbele kidogo kinabii hii inamaanisha nini? Kwamba Israel kurudi pale mwaka 48 inaonyesha kwamba Yesu yuko karibu kurudi sasa, maana ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimetabiriwa au vitu lazima vitokee ili mambo mengine kule mbele yaweze kwenda kutokea. Umewahi kujifunza, umewahi kupata picha, umewahi kuwaza kwamba ndani ya mipaka ya nchi moja ndani kuna mataifa mawili? Ngoja niendelee mbele kidogo. Ngoja niendelee mbele kidogo. Wakati wa Israeli wana hii kitu wanajaribu kujenga taifa lao na kuliongezea nguvu kwa habari hicho kitu kinachoitwa two state solution wamekikataa na wanazidi kupanua mipaka yake. Kuna kitu kimoja cha ajabu ambacho kinakwenda kutokea. Waisraeli baada ya kushinda vile vita, hivi vita vya uhuru vya mwaka 1948 mpaka kwenda mwaka 49, mwaka 48 mpaka 49, walipoona sasa ni kama mambo hayaendi, kufikia mwaka 1964 alitokea mtu mmoja anaitwa Yasser Arafat. Yasser Arafat yeye akaanzisha chama kinaitwa chama cha PLO kwa maana ya Palestinian Liberation Organization. Ni chama ambacho kinawaliberate hawa au kinawakomboa hawa wa Palestina kutoka mikononi mwa nani? Mikono ya hawa wa Israel.
Kwa kumbe unaona kwamba tayari wa Palestina japo wamepewa state yao humo ndani, wamepewa mamlaka yao fulani humo ndani inayofanywa wajitegemee kwa maana ya two state solution, lakini kwa jinsi wanavyobanwa na Waisraeli, kwa kuwa Waisraeli hawataki hicho kitu, automatically inawalazimisha watengeneze chama, waunde chama cha liberation, chama cha ukombozi. Kumbuka tuna vyama vya ukombozi Tanzania, kikiwemo chama chetu ambacho chama cha TANU ambacho kilitoka kwenye chama cha TAA kikaja kwenye chama cha TANU ambacho kilipigania uhuru. Nao wana chama chao kinaitwa PLO na kiongozi wao alikuwa anaitwa, sasa ni marehemu sasa hivi, Yasir Arafat. Yasir Arafat alikuwa rafiki sana wa hata Tanzania, amekuja mara nyingi, rafiki wa vyama mbalimbali vya ukombozi duniani, amekuja hata Tanzania mara nyingi na ndiye aliyesababisha hapa kwetu Dar es Salaam, hapa Tanzania tuna ubalozi wa Palestina nchini Tanzania. Yaani ukikaa ukienda kumtafuta balozi wa Palestina nchini Tanzania unampata. Kwa hiyo unaweza ukapata picha kwamba hii concept ya two state solution sio kitu cha kufikirika. Kama inaweza mpaka kutoa balozi, na nchi yetu nayo imempokea balozi na inakaa naye na ina bendera, unaona, japokuwa kweli mipaka inalindwa na IDF kwa maana ya jeshi la Israeli, lakini nao hawa wa Palestina wametoa balozi na amekuja Tanzania na balozi wake tunaye hapa mpaka sasa. Lakini kumbuka kipindi hicho miaka ya nyuma ilikuwa ukimpokea balozi wa Palestina inamaanisha kwamba balozi wa Israeli hawezi kuwepo, kwa sababu walikuwa wanapingana. Ilikuwa ni dola mbili ziko sehemu moja ambazo hazikubaliani. Lakini mpaka sasa hivi ninavyoongea, thank God kwamba ubalozi wa Israeli pia na wenyewe umekubaliwa, umekuja nchini. Kwa ndani ya nchi moja tuna mabalozi wa aina mbili, yani tuna balozi aina mbili. Tuna balozi ya Palestina na tuna balozi ya Israel. Ijapokuwa tunapoondoka kwenda Israeli hatuombi kupitia ubalozi wa Palestina, tunapitia kuomba ubalozi wa Israel, kwa maana ndiyo yenye sovereignty hata kwenye Umoja wa Mataifa. Kwa hii ilikuwa ni failure namba moja, kwamba hawa mahasimu wawili mnawezaje kuweka pamoja na mkategemea kwamba kutakuwa na amani ya kudumu. Sasa hata hivyo isingeliwezekana pia kusema wafanye one state solution, kwa sababu wako watu ambao walidhani kwamba lile taifa liwe ni taifa moja kama ilivyo Tanzania kwa maana ya one state solution, wakati kuna watu wa aina mbili. Naomba kwa leo niishie hapo, nikupe hamu. Nitakaporudi nitakuja kuelezea one state solution ambayo iliwahi kuwa proposed, iliwahi kupendekezwa kwamba liwe taifa moja ambalo nalo likasababisha vita vingine na matatizo mengine tena kwa habari ya wana wa Israeli. Na hii imesababisha vita ambavyo havijakoma, ambao nimesema kwamba haviwezi kuisha mpaka Yesu atakaporudi. Sasa nitakaporudi tena nitakuja kuelezea kwamba PLO walifanya nini, kwa nini wamesababisha matatizo na migogoro mingi ambayo ilitokea mpaka leo. Je, hiyo liberation yao, huo ukombozi wao, wamefanikiwa au hawajafanikiwa? Lakini nitakuja kuanzia hapo kuendelea mbele, tuone mpaka vita vikuu vya tatu vya dunia. Haya mambo yanahusikaje kwenye vita vikuu vya tatu vya dunia ambao vitaihusisha dunia nzima katika zile nyakati za mwisho kabla Yesu hajarudi. Otherwise, I love you guys. Tuwe pamoja next week.